Kipigo kilichoitwa ni adhabu kutoka mambo ya kimila, akituhumiwa kwamba yeye alihusika kwenye wizi wa gunia moja la mahindi shambani.
Kwamba kutoka wazee. Sasa hapo ndo nimekuelewa kwa nini umesema mbinu ya kizamani. Kwa tukio hilo ni mbinu ya kizamani.
Elewa sasa, na kwa tuhuma ambazo anadaiwa bwana amehusika nazo na adhabu zilizotolewa kwa mujibu wa utaratibu wao wa kimila.
Na kwa tuhuma zake yani.
Sasa wao wanakukamata, wanakupeleka polini, wanachezea za kutosha. Wanachezea kweli kweli, sio za kutosha kwa maana ni za kutosha kwa kiasi chako. Yaani kinapitiliza kile hata kiasi chako ambacho wewe kuendana na afya yako.
Napitiliza. Yani zisizotosha. Zisizotosha yani za kupitiliza.
Kupitiliza.
Swahili wanasema za kumwaga.
Sasa katika adhabu ambayo ilitolewa kwa kijana Mbise na wenzake wengine wanne, Mbise akashindwa kuhimili, akapoteza maisha wakati akipatiwa hiyo adhabu. Sasa alikuwepo na wenzake ambao walipata pamoja adhabu hiyo. Na ni mashuhuda namba moja kwa sababu sisi wengine hatukuwepo.
Hatukuwepo. Wasikilize hapo.
Hawa hapa.
Yeye ni kwamba alikuwa anaomba tu maji na kuomba msamaha, lakini hawakumsamehe, waliendelea kumpiga. Baadaye ndipo akawa anaongea mwenyewe, akamwambia anawaitia. Wakaendelea kumshushia kipigo hadi mauti ulipomkuta. Baada ya mauti kumkuta, tuliposhikwa na sisi tukaendelea kuadhibiwa, walikuwa hawajajua kwamba ameshafariki. Wakamrudia na kuendelea kumwadhibu kama dakika 5, ndipo walipogundua kwamba ameshafariki. Kisha wakanibonyeza sehemu za siri.
Kwa kutumia nini?
Ni kifaa ambacho kina mtindo wa kuasia mbuzi, kile cha kuasia mbuzi. Ndio.
Walikuwa wanataka waasi na nyinyi?
Ndio. Hili ni tukio la kikatili, tunaomba serikali tusaidie. Tukio linahusiana na mila, kwa sababu ingekuwa lihusiana na mila asingekuwepo huyo mshili.
Mshili upi alikuwepo?
Elisante.
Elisante.
Ndio.
Ni mshili wa rika gani?
Nyangulo.
Naitwa Paulo Manuel Mbise. Ilikuwa ni muda saa 4 jana asubuhi. Nimeshuka kumtembelea rafiki yangu hapo. Nikasikia kwamba ameshakamatwa. Mke wake akaniambia nimsindikize kwenda kufuata pale ofisini, akijua amekamatwa amepelekwa ofisini. Kufika pale madukani, ikaja pikipiki na watu wawili. Ikanichukua, ikaniambia achana na huyu, panda twende. Nikapanda, kafika mpaka sehemu moja wanapaita Mazingira. Kufika pale nikamkuta rafiki yangu amening'inizwa juu ya mti, amepigwa sana, pigwa sana na huyo mwingine. Kafika pale nikafungwa na mimi nikalazwa hapo chini bila hata kunisikiliza. Wakaanza kutupiga pale na kuanza kusema, mahindi mliochukua mmepeleka wapi? Tukamwambia sisi bwana hatujachukua mahindi yoyote, maana rafiki yangu haya alikuwa anafeka hapo shamba la jirani. Hakuna ushahidi wowote, ni kupigwa mpaka kulazimishwa. Basi jamaa yangu alivyozidiwa sana akataka kukimbia kujitetea. Wakamkimbiza, wakamkamata, wakamtundika juu, wakaona bado haitoshi, wakamshikia hapo chini, wakamfunga kama vile mbuzi anataka kuchinjwa. Anakosa nafasi mpaka anaomba, jamani nilegezeni hata kamba kidogo, naombeni jamani, nisameheni, nakufa, nakufa, naombeni hata maji. Wakanyima maji. Kuanzia hiyo asubuhi watu hawajala, wanapiga watu mpaka saa 1. Pigwa pale, kapigwa kweli, dakika ya mwisho saa mbili mbili hivi jamaa akafrizi, akaanza kunipiga mateke. Nikamwambia jamani, huyu jamaa amezidiwa ananipiga mateke. Hawakutaka kuelewa, wakanisogeza, wakamchapa ule jamaa, akasema huyu anatutania, anatuektia. Kumbe jamaa ndo ameondoka, ameshafariki. Wakamweka hapo, wakakagua kagua, wakaona kuna ishara zote kwamba za mtu ameshaondoka. Basi wakatuacha pale mpaka saa 7 ya usiku. Tukae pale, wengine wakaanza kukimbia wale viongozi. Wakaondoka, wakatuondoka pale, wakatuacha pale. Ifika saa 7 akaja mwenyekiti, akaangalia angalia, akaipigiwa simu, akaitwa, akaondoka tena. Akarudi baadaye na mshili. Mshili akamchukua na mwenyekiti akatuambia sisi tupite kwa nyuma tumwache hapo hivi. Tukaondoka. Tukiwa sasa hivi tuna maumivu ya makubwa sana. Kufika pale hivi njiani wakatuambia bana, msiseme kitu yoyote, nyamazeni hivyo hivyo.
Sisi tukaondoka, lakini kasema sasa siwezi nyamaza, maana ule ni rafiki yangu, ndugu yangu, wamfanyia ukatili kweli. Piga kama mnyama. Piga kama mnyama bila hata maji ya kunywa wala chakula. Yani kama vile walikusudia kabisa kumpiga. Mpiga kama mbele yangu kabisa nikimuona, yani mbele yangu kabisa, mbele yangu bila huruma, bila huruma pale. Ile sio huruma, ile sio huruma. Piga fimbo zaidi ya 200 mtu mmoja. Piga huku kwenye mbavu, kote huku, kote kila mahali kama wanyama. Jamaa akasema jamani nakubali basi nitalipa nisameheni. Wakakataa. Yani ni yao ilikuwa ni kubwa. Yani ni yao ndio ilikuwa ndio hiyo. Angalia hata serikali tunapoonewa mpaka sasa hivi mimi siwezi, yani naumwa hapa, najisikia vibaya kila mahali. Hamna uongozi, hamna uongozi wote wa kututetea sisi. Huu ni mtu wangapi anafariki kwenye mikono yao? Ni mtu wangapi huyu? Sasa wenyewe
Ni wangapi anafariki?
ni mtu wa tatu huyu, wakiwa wanashuhudia. Bora hata tuletee kituo cha polisi hapa, maana sasa rika inatuumiza sisi.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa tano, watu watano wote.
Watu watano. Na wote mlikuwa uchi. Wangapi walitundikwa kwenye mti?
Ni huyo marehemu ndo alitundikwa kwenye mti, maana alikimbia akataka kujitetea baada ya kupigwa sana. Basi walivyomshika wakaona sasa wamzidishie adhabu, wakamtundika juu kama mnyama. Alifungwa mikono ikapandishwa juu, kafungwa kichwa kilikuwa kinaelekea juu, mikono amefungwa imekaa hivi juu. Huku kote hawezi kujitetea. Sehemu ya siri ndio hivyo, tunabonyezwa, ni kama vile adhabu ya waasi. Yaani unabonyezwa na chuma cha kuasia mifugo.
Na nini?
Unaminywa mpaka nguvu inaisha na sauti yote imeisha. Hamna uwezi kujitetea. Tulipiga nduru mpaka ikaisha sauti kabisa. Tukakaa pale tunaomba maji, wenyewe wanakula chakula pale. Sisi hatujapewa hata tone. Yaani maji alikuja kuja saa 1 ya usiku. Tumekaukiwa na kiu, njaa, lakini ni adhabu juu ya adhabu. Mimi nimeumia mwili mzima kutoka kuanzia hapa kwenye shingo kushuka chini. Hamna mahali sijapigwa. Nimevimba hata hapa kukaa na kaa, natumia hii nguo hapa. Kama kuniekea kunistiri. Maana nikikalia kitu kigumu kama hichi naumia. Naumia, nimekatika katika, nimechanika chanika. Mechano chano kila mahali. Pigwa kama yani sidhani kama wana watoto wale.
Maji yaliyoletwa ni aina gani?
Maji aliyoletewa, ililetwa maji tu kwenye kakopo. Sijaelewa sasa ile maji ni aina gani, maana aliletewa ilikuwa ni usiku. Akafunguliwa pale maji, hakuyanywa hata, aliyatema. Akatema papa. Akaanguka hapo chini. Baada ya kuanguka hapo chini ndo akaanza kurusha mateke, karusha mateke, karusha mateke, akasema huyu anatuektia, huyu anatudanganya huyu. Akachapwa akiwa tayari hayupo. Katandikwa kweli fimbo sana, ndo baadaye kuja kumgeuza hivi. Wakaona kama huyu mtu hayupo tena, ndo kumfungua kamba sasa.
Baada ya kudondoka pale akaanza kuchapwa.
Ndio.
Kwa dakika ngapi wao kuelewa amefariki?
Ilichukua kama dakika 10 hivi.
Anaangushiwa kipigo.
Anaangushiwa tu kipigo akisema kwamba huyu anatutania, huyu anatutania, huyu anajidai amezimia, huyu anatutania. Wakazidi kumtandika kweli, kumtandika tu. Ndo baadaye sasa wanamgeuza hivi, wanakuta huyu mtu hatupo naye, amekauka.
Fimbo zilikuwa zinaangukia sehemu gani ya mwili?
Kila mahali hao walikuwa hawachagui mahali ya kupiga. Walikuwa kama 6 hivi.
Sita. Lakini eneo husika hapo lilikuwa kuna watu wangapi?
Hapo walikuja, walikuwa wanakuja kwa awamu. Mara ya kwanza si kufika pale walikuwa wale wachapaji. Baadaye kidogo wakaja wazee fulani. Wakaja wakazungumza pale, wakasema nyie kama hamtaki kusema endeleeni, na waachia vijana kazi. Tutawaletea chakula kila kitu, wapate nguvu ya kuwatandika nyie.
Ehe.
Umesikia shuhuda huo kutoka kwa Bwana Paul Mbise na mwenzake mwingine ambao ni kati ya manusura waliokuwa na marehemu kwenye adhabu hiyo ambayo imesababisha kifo cha kijana mwenye umri wa miaka 32 Wilson Mbise pale katika kata ya King'ori, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha.
Hatari.
Hizo jamani.
Wameru hao.
Nifikia huko.
Sasa kwa mujibu wa takwimu za Tanzania Human Rights Defenders Coalition, yani THRDC, zaidi ya watu 250 wamepoteza maisha kati ya mwaka 2020 hadi mwaka 2024 kutokana na vitendo vya kikatili vilivyohalalishwa kwa jina la mila na imani za kijamii. Watu 250 katika kipindi cha miaka 4. Ambaye bwana, hii ni mila, adhabu hii. Ndio utaratibu wetu, ndio utamaduni wetu sisi hapa.
Kwa nini inaonekana kama hii walikuwa au ndio mila yenyewe kufanyia mafichoni?
Ni utaratibu, yani wanakuchukua
Kuna baadhi ya maeneo naonaga zile inakuwa ni kamkutano kama kakijiji hivi.
hadharani.
Kwa wananchi pale naitwa Beli, bana Beli, wewe umetukosea sana. Fimbo zako tatu tukuadhibisha. Ile inakuwa lengo la ile, wakati mwingine waga wanafanya vile kama sio uumie, ila ile aibu kwamba unachapa mbele ya kijiji, sijui fimbo tatu, sijui nini. Ndio mwanzo walikuwa wanafanya hivyo. Sasa nimesikiza stories za kama ni tukio fulani la kihalifu liko porini,
Na ni utamaduni wa kawaida kwao.
wanawaficha, wanaenda kuwapigia mbali,
Unaambia kuna sehemu maalum ya kwenda kupigiwa porini hapa.
ambayo huko hamna mtu, hamna mwanakijiji mwingine anajua.
Utapewa adhabu.
Sasa hiyo mwisho wa siku sasa haitafundisha jamii, kwa sababu mnafanya wenyewe porini kama wahalifu tu.
Sio kama
Sababu lengo la zile adhabu za kijamii, lengo la hizo mila za zamani ilikuwa ni jamii ione kwamba Abeli kachapa mbele yetu, basi kesho sitafanya hivi. Sasa mfanyia tena kifichoni, na sio adhabu, ni mapigano. Kwa sababu mpaka unamchukua mtu unamfunga juu ya mti, unabinya sehemu za siri, sio ni maana yake haya sasa sio adhabu, ni mapigano, yani unapambana na mtu ambaye ana nguvu za kupambana na wewe.
Sasa unajua hata kwa hao ambao tunawaita wazee wetu ambao walianzia kwenye hizi tamaduni ambazo tumezirithi. Wakati mwingine pia kuna haja pia ya wao kuwa ndo mwongozo namba moja katika hiki ambacho kinaendelea kwenye jamii. Kwa sababu unajua labda wakati zinafanyika kwa mtindo huo huo miaka ya nyuma, lengo labda lilikuwa kujenga jamii bora katika hiyo tamaduni yao, yani kujenga jamii bora yao pale ambayo walifanikiwa, ndo wakapata wazazi wetu, si ndio? Hao wazazi wetu ambao wamelelewa kwenye mila hiyo na kufanikiwa kuwa bora kama ambavyo lengo la hiyo mila ilivyowekwa, wao sasa walikuwa wanatakiwa waje na njia nyingine ya kuendelea kujenga kizazi bora baada ya wao, ambayo sio kwa kutumia mbinu ambayo wao waliitumia kuwajengea wao. Yaani kwa mfano kama wewe mzee wako walienda shule peku, basi na leo wewe umwambie mwanao nenda shule peku.
Aende peku ili awe anaku na ateseke kama wewe.
Sisi tulisoma tukaenda peku.
Hapana.
Unajua kuna sanaa inapungua katika utunzaji wa mila hizi ambazo wakati mwingine zina uhusiano wa moja kwa moja na ukatili dhidi ya haki za binadamu.
Ndio maana nimesema kwa mfano kuchapa fimbo zamani ilikuwa hata shuleni zamani ilikuwa ni kwanza walimu walikuwa wanafahamu kwamba kwa nini wanachapa. Kwamba anajua ni fimbo tatu za eneo gani na nachapa kwa staili gani. Lengo sio ashindwe kutembea, lengo ni nimemchapa, ameumia kidogo, amejua kwamba kumbe nitachapwa nikifanya hivi. Sasa dunia inabadilika, walimu ndo kina Abeli
Na makasiriko kibao.
wana makasiriko huko, katoa kuachwa jana huko, anafika hapa anakutana na mtu anamsumbua, anasema mimi na hasira zangu afu unaniletea tena haya, njoo fimbo 15, ukizubaa teke, ukikaa vibaya katoa mkanda. Maana yake tumebadilisha kile kizazi ambacho kwa kinatambua umuhimu wa hizo adhabu kinaondoka. Kwa ndo huku kichunguza hawa wanaotaja kwamba walihusika ni watu ambao ni kizazi cha sasa, yani na wenyewe
Sasa wao kizazi cha sasa ni watekelezaji wa adhabu.
watekelezaji wa hizo adhabu. Kwa hiyo sasa hivi wao kwamba wanajua ukikimbia wanajua ukatudharau, mkamate, pandisha juu ya mti, funga, hawajui madhara yake.
Na kuna wale viongozi ambao ndo wanatoa go ahead. Sasa wewe yani wao watekelezaji wa adhabu kwa mujibu wa mashuhuda na kwa mujibu wa utaratibu wa pale ni kuwa wao wanapokea maelekezo kutoka kwa wazee kwamba bwana basi nawapa tena nafasi wawashughulikie.
Kwa wazee.
Mzee akisema hivyo yeye anaondoka zake, haya fanyeni mambo.
Vijana wanashughulika.
Vijana wao ndo kazi yao hiyo, na wana majina yao wamepewa pale kwa mujibu wa tamaduni zao.
Haya.
Sasa kwa mujibu wa ripoti ya jeshi la polisi, ya mwaka 2023 inaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 18 ya matukio ya mauaji vijijini yanahusisha na visasi vya kimila ikiwemo tuhuma za wizi na masuala yale ya ushirikina. Asilimia 18 ya matukio ya mauaji yanahusiana moja kwa moja na hii mambo ya kimila. Na hili ni tukio la mauaji.
Hii tayari ni mada kesi.
Tukio la mauaji. Sasa jana kwenye yale maziko pale nilimuona kamanda wa polisi Inspector Geoffrey Nyamkumbwa. Huyu ni polisi kata ya King'ori. Alishiriki kwenye maziko ya kijana huyo.
Tulikuwa baada ya msiba tunaondoka na au ameshakamatwa, unaondoka nao wote kuanzia mzee mpaka waliotekeleza.
Kaka, polisi najua wajibu wake kaka. Kwenye hili nafikiri hata wanahitaji kutusikia sisi ndo wafanye. Kaka, siamini kwenye hilo. Yeye alifika pale yeye akasema neno ili walau kujaribu kuelimisha ile jamii ambayo pale na sio jamii ambayo inaweza ikaelimika labda kwa maneno peke yake. Badala yake huenda matukio ya aina hii sasa, tukio kama hili naamini linaweza likawa la mwisho ambayo itasaidia kubadilisha mtazamo na kufuta na kubadilisha kila kitu.
Wakati mwingine ni kufuta kabisa mila hizi. Watekelezaji wa kizazi hichi hawatambui umuhimu, hawatambui hata jinsi zinavyotakiwa ziwe. Yaani wenyewe wanafanya tu, wanafanya vita, wanaleta hasira zao. Wengine maskini ya Mungu marehemu labda alishagombana sehemu nyingine huko kwa mambo yao mengine, anasema leo nimepata nafasi ya kuadhibu, anamalizia na hasira zangu hapa hapa.
Na unapata picha sasa hiyo utekelezaji wa adhabu. Baada ya pale yani ndio umetoka salama kama hao wengine. Unawajua wote kwa sura na kwa majina. Hiyo vita inaisha hiyo
Vita haiwezi kuisha hiyo. Sababu ulinipiga jana.
Aro.
Ulipewa nafasi ya kuniadhibu na ukaniadhibu vile vile.
Alizungumza pale Inspector Geoffrey Nyamkumbwa.
Zile mila zetu tunazotembea nazo ambazo tunadhani pengine haziwezi kutusaidia sana, tuachane nazo. Hazitusaidii. Kama zitusaidie katika miaka hiyo, yamkini leo katika kizazi chetu zisiwe msaada tena kwetu. Tunaweza tukasema mbona sisi tulifanya hivyo? Mbona sisi tulichapana fimbo 70, 100 na kadhaa, lakini tukaendelea kuishi? Yamkini wakati huo sio wakati wetu leo.
Hapa baadaye kwa ajili ya habari za biashara, ngenga za siasa, na baadaye baadaye muda mchache kwenye the interview tutakuwa tunaye Doyo Hassan Doyo, mgombea wa urais wa chama cha NLD. Tutazungumza naye mengi kweli kweli kuhusu mambo kadhaa yanayosibu siasa za Tanzania kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Huyo anaitwa Bushoke, dunia ni njia. Jamani, tunapita.